Okay, mi kwa majina naitwa Paul Sasi, resident from Migori County, kutoka Kuria East. Iko hii issue ambayo mimi inanisumbua sana. Inafanya mimi nikose usingizi. Kitu ya kwanza ninaenda direct to the point. Wakuria si watu waoga. Mkuria hatuone ukifanyia Mkuria kitu yeyote, uone hajakuuliza, fikiria mara mbili. Number 2, ukiona Mkuria ameamua kuuliza kitu yeyote, ujue hiyo kitu sasa imefika mwisho. Number 3, Mkuria akiamua kufanya kitu, anaweza fanya wakati wowote bila kuuliza mtu yeyote. Sasa iko hawa viongozi wetu kutoka Kuria. Mumeona wakati hii matanga ya babu imetokea, imetufunza kitu moja. Vijana wetu kutoka Kuria, tujitokeze, tukue sauti moja. Tuchague kingpin ambaye tutapea nguvu ili aweze kutetea maslahi yetu ya vijana kutoka Kuria. Tusipofanya hivyo, ninawaambia tutaumia sana. Tulikuwa na Machage. Wakati Machage alikuwa anaamka hata kwa bunge walikuwa wanasema Machage huyo ni Mkuria. Alijulikana na alisaidia sana. Lakini kwa saa hii ndugu zetu, iko vita ambayo inaendelea Kuria. Wenyewe wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Ndugu zetu wanaacha watoto wakiwa wadogo. Wengine hata wameoa juzi na wameuliwa kwa sababu ya hiyo vita. Sasa ndugu zetu, tuko na PS wetu amenyamaza. Tuko na MP kutoka pale kwetu Kitayama amenyamaza. Ndugu zetu wamekufa vibaya. Mimi ningeomba vijana wetu kutoka Kuria tuchukue hii hatua, tupatie kama ni Mathias Robi hii nguvu, yeye akuwe kama ni kingpin wetu ili aweze kututetea. Namba 2, Migori haiko tena venye ilikuwa Migori. Vijana wetu kutoka Migori hawasikiki. Ochiro kazi kikuja anachukua yote, anasema hizi ni nafasi zangu. Vijana wetu wanaumia, hata attachment hawezi pata. Hata story ya internship yenyewe mtu hawezi pata Migori. Mimi ningeomba kitu moja kwamba si tujipange tu, tuchukue Nyamita akuwe gavana wetu 2027. Nikimalizia nataka ku address hii issue ya Samia Suluhu Hassan kutoka Tanzania. Ameshika Heche. Heche ni Mkuria wetu. Ametuuma. Ameshika John Heche amepeleka jela. Ndugu yangu, nataka kukuambia John Heche, ukiwa ndani ya jela ama nchi ya jela, tuko pamoja na wewe. Tutakupigania wakati wote utatuhitaji, tuko ready kutoka Kenya. Kwa sababu wewe ni damu yetu. Yes. Umeshika John Heche umepeleka wapi? Juzi John Heche alikuwa anataka kuja kuomboleza Bondo, umeshikilia yeye Sirari. Imekuwa kesi. Sasa tena umeshika John Heche. Sasa John Heche amekufanyia nini? Mama Samia, nataka kukuambia hivi, dunia yote inakuangalia. John Heche, tunakuja kwako kukutoa. Au hatuwezi kubali ukae jela. So Mama Samia, ningekuomba ya kwamba kama ni uchaguzi ukuwe ready kwa uchaguzi yenye inakuja, uachilie John Heche kijana yetu Mkuria akuwe nje, kwa sababu sasa ulishika Tundu Lissu ukaweka jela, waachilia sasa John Heche na yeye. Waachilie akuwe nje bana. Sasa ningeomba vijana wetu kutoka kule, nikimalizia kwamba tukue kitu kimoja. Tuchukue Mathias Nyamabe Robi atushikilie kama kingpin, atutetee. At least hata tukienda kwa ofisi tunajua kwamba hata sisi vijana kutoka Kuria tunasikika. Tusipofanya hivyo tutaumia sana, na asanteni sana.